Salimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, unachokiona hapa mbele unaitwa mkeka tiba au mkeka tiba wa Japani au reflexology kwa Kiingereza, ukitaka kusearch kusoma zaidi reflexology, kwa sababu mzungu ameficha vitu vingi katika lugha yake ya Kiingereza. Huu ni mkeka tiba wa Japani na China au unaitwa acupressure point, accurate pressure point za chini ya miguu. Mwili mzima wa binadamu umeishia chini ya mguu. Yes, ndio maana mtu ukiwa unakufa kwa ugonjwa wowote ule unaanzia wapi? Chini ya mguu. Ni kwa sababu mishipa mingi binadamu imeishia chini ya mguu. Basi ila kwenye vitabu vitakatifu vinaandika kwamba unaanza kufa chini ya mguu kwa sababu kiroho inasema kwamba Mwenyezi Mungu anafanya miguu inaanza kufa ili ushinde kumkimbia roho Israeli mtoa roho. Ndio anakuja kutoa roho. Kiroho ndio inaelezea, lakini kisayansi tunasema mwili mzima wa binadamu umeishia chini ya mguu kwa sababu mishipa mikubwa sana ya viungo vyote vya mwili wa binadamu imeishia chini ya mguu. Huu mkeka tiba wa Japani na China unakuja kukatisha matumizi ya dawa za mzungu nyingi sana. Kuna sababu mzungu hapatani na Mchina, na ndio leo nakuja kuonyesha sababu hiyo ni nini. Mkeka tiba huu mmoja unatibu kipanda uso, maumivu ya kichwa. Kwa maana hapa kuna brain, hizi ni nerve endings za ubongo. Umeona? Mkeka tiba kipanda uso ni maumivu ya kichwa yanasababishwa na magonjwa yasiyoambukiza. Pressure inasababisha kipanda uso, sukari, mfumo wa kinga ndani ya mwili uko vibaya na vitu kama hivyo vinasababisha kichwa kinauma. Mkeka tiba huu unatibu maumivu ya mgongo makali sana na kiuno na nyonga. Na tunatanguliza tiba katika hilo swala ili mtu anapata nafuu kwanza ndipo anapomiliki anapolipia ili uweze kuendelea kujitibu. Kama tatizo lako ni ndogo la mgongo, kiuno, nyonga au shingo, unapona siku ya kwanza kama tatizo lako ni ndogo. Kama tatizo lako ni kubwa la muda mrefu, unapata nafuu kubwa siku hiyo ya kwanza. Mtu mwingine nafuu yake inaweza kuwa ni 60%, mtu mwingine inaweza kuwa ni 40%, mtu mwingine inaweza kuwa ni 30%, lakini lazima upate nafuu bila kemikali yoyote kukanyaga hapo. Mkeka huo mmoja unaua dawa nyingine hizo. Mkeka huo mmoja unakuja kuua dawa, matumizi ya dawa za ganzi. Mkeka huu husaidia kutibu ganzi. Mkeka huu husaidia kutibu ganzi zote ndani ya mwili, ganzi ya kichwa, ganzi ya mikono, ganzi ya miguu, ambazo ganzi ya mikono na miguu huwa zinaitwa peripheral neuropathy. Ni ganzi ambayo inasababishwa na kuwa na sukari nyingi ndani ya mfumo wa damu, ambapo inakula sehemu ambayo inaitwa myelin sheath. Tiba ya kwanza Mwenyezi Mungu ni chakula. Ndio maana mkeka tiba unakatisha matumizi ya dawa zenye kemikali uweze kuishi kwa kutegemea chakula, na huu mkeka reflexology. Kwa sababu matumizi ya dawa muda mrefu za watu wenye kisukari, watu wenye kisukari namba 2 au insulin resistant au diabetes type 2 wanaotumia metformin bila kuzingatia vitu vingine, waga mara nyingi mtu matumizi ya dawa muda mrefu na kutoa kisukari hicho na kupeleka kisukari namba 1 ambayo ni kongosho kufeli. Mkeka huu unakuja kwa sababu unatumia dawa za kemikali, ndio maana inasababisha madhara yanakuwa makubwa. Mkeka huu unakuja kukatisha matumizi ya dawa za kisukari. Mkeka huu unakuja kukatisha matumizi ya dawa. Mkeka huu wa Mjapani na China, angalia mzungu hapatani na Mchina kwa sababu gani? Mkeka huu unakuja kukatisha matumizi ya dawa za mzungu za kemikali za pressure, za kisukari, za stroke au kiharusi na za cholesterol. Kwa sababu mkeka huu unasaidia mwili, unaupa mwili uwezo wa kupambana na hayo matatizo ili uweze kuishi, uweze kukatisha matumizi ya dawa na kuishi kwa kutegemea chakula. Kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza kama pressure, kisukari, kiharusi na cholesterol au matatizo ya moyo, cardiovascular disease, dalili za matatizo zikianza kuuma, kanyaga hapo unaweza kuona symptom, dalili symptoms zinaanza kupotea. Kwa dalili symptoms zikianza kupotea, ndio maana daktari magonjwa yasiyoambukiza anatakiwa akukatishe matumizi ya dawa pale unapo dalili zinapopotea, na mkeka tiba ndio unafanya hivyo, unarudisha mwili katika hali ya kawaida. Na pia daktari anatakiwa akupunguzie matumizi ya dawa dalili za kuumwa zinapopotea. Moyo umekanyaga hapa, tokea kwanza ukianza kupambana na matatizo ya moyo, kupiga piga ovyo haraka kwa haraka usiku wa muda wote, ukaanza kukanyaga hapa, inaanza kupotea. Kwa hivyo utaacha dawa za matatizo ya moyo, utaanza kuishi kuzingatia chakula na mkeka tiba. Yes, mkeka tiba bei ni 260,000. Kuna mtu hapa anaweza kaona bei ni kubwa, kumbe huu mkeka unakusaidia wewe mtu ambaye mwenye pressure, sukari, cholesterol au matatizo ya moyo, ambayo yote ni matatizo ambayo yanakupelekea mtu kupata stroke. Ukimiliki mkeka huu bei ya 260,000, hautakuja kupata stroke, hautakuja kupata stroke kabisa. Na hata kama haya matatizo unayo, utakusaidia kukatisha matumizi ya hizo dawa. Hapo ndipo uone kwamba Mjapani na Mchina kwa nini hapatani na mzungu.
Mwenzetu ametengeneza dawa ambazo unaweza zikakufanya ukawa tegemezi, unazitumia muda mrefu na zinatengeneza na kufanya uwe tegemezi hizo dawa mara nyingi na matumizi ya muda mrefu. Kama uzingatii chakula vizuri, unaweza kutumia hizo dawa muda mrefu na kupata matatizo makubwa tofauti na tiba. Maana tunakuletea mkeka tiba wa Japani na China. Na ufahamu sababu kwa nini Mchina na mzungu hawapatani. Sababu mojawapo ni hii hapa. Lakini kwa jamii yetu sisi ugomvi wao hautuhusu lolote. Sisi tumekuja kuokoa jamii yetu. SSI Clinic tunapatikana branch karibu zote za Tanzania. Kwa Dar es Salaam tupo Tegeta Nyuki, na kwa Tanzania kama zipo branch yetu ipo Arusha mtaa wa Sakina, Mbeya soko Matola, Iringa Mufindi. Na tunatanguliza tiba kwanza, kwa sababu unaanza kuonyesha matokeo tokea siku ya kwanza unapokanyaga. Dalili kibao nyingi utaanza kuona zinapungua au zinakata kabisa, zinapotea. Utaanza kuona usingizi mzuri, magonjwa ulionayo hayakusumbui na vitu kama hivyo na kadha kadha. Yes. Mkeka tiba huu pia unasaidia kurudisha siku za hedhi katika hali ya kawaida kwa wadada ambao wanakuta siku zao hazielewi, ziko tofauti tofauti. Mkeka huu unasaidia kurudisha siku hizo katika hali ya kawaida. Mkeka huu tiba unasaidia mwili kuyeyusha uvimbe ndani ya tumbo na mfumo wa uzazi, endometriosis, fibroids, PCOS, bartholomyotitis, ovarian cysts. Unasaidia kuyeyusha huo uvimbe ndani ya mwili. Kinachobakia ukishamiliki mkeka huu, tunakushauri chakula tu. Mkeka huu unasaidia kuyeyusha uvimbe ndani ya mwili, unasaidia pia kutoa uvimbe ndani ya tumbo au inflammation inaitwa IBS, IBD, unasaidia kutibu haya matatizo, inflammation, uvimbe ndani ya tumbo bila operation. Mkeka tiba huu hapo ndio uone kwa nini Japani na Wachina hawapatani. Reflexology au mkeka tiba ni mkombozi wa afya ndani ya bara la Asia kwa zaidi ya miaka 3000. Tumekuwa tufahamu kuhusu hizi tiba wakati zipo. Reflexology au mkeka tiba wa Japan na China, elimu ya reflexology kipo hadi chuo kikuu Nairobi, Kenya. Tanzania watu wanaona kama maajabu, kumbe ni tiba, bonge la tiba. Ukiwa nao ndani ya familia yako, kwanza ni wa kudumu na hauna expiration date. Kwa 260,000 tunatanguliza tiba, kwa sababu unaanza kuonyesha matokeo siku ya kwanza. Hakika ni uhakika. Bifu lao la mzungu na Mjapani na Mchina alituhusu sisi. Tunafuata mtu mwenye manufaa, mtu mwenye faida, na hakuna duniani wa kumfikia Japani na China kwenye tiba. SSI Clinic tunatumia tiba asilia za Japani na China na teknoloji. Kwa Dar es Salaam tupo Tegeta Nyuki, kwa Tanzania ziko branch karibu Tanzania nzima. Tunasaidia jamii kwa njia salama, asilia na hakika ni uhakika. Amin.